Wow, Mungu ametupenda na anaendelea kutupenda na upendo wake kwetu haupungui wala haubadiliki. Lakini ametupa neema ya kukusanyika tena leo katika kipindi cha Mafanikio na Uzima, nami mtu wa Mungu Prophet Simon Charisma. Nikukaribishe sana popote pale ulipo, mji wowote, mkoa wowote, nchi yoyote ambapo mawimbi ya TV hii, mawimbi ya Chomoza yanafika, basi kumbuka kwamba mtu wa Mungu amekufikia hapo ulipo. Karibu sana. Na wasalimia wote salamu, Bwana Yesu asifiwe. Shalom na Emmanuel. Karibu tuungane wote mwanzo mpaka mwisho, usiondoke hapo ulipo. Karibu sana. Karibu tena na tena. Kipindi ni Mafanikio na Uzima. Mimi ni mtu wa Mungu Prophet Simon Charisma ambaye napatikana Life in Christ Ministries Zoe iliyopo Tabata Kifuru, nyuma ya kiwanda cha mifuko. Ukifika Kifuru shule, basi unamuuliza dereva bodaboda ya kwamba wapi ilipo kanisa jipya au wapi alipo Prophet Simon Charisma. Moja kwa moja atakuleta alipo Prophet Simon Charisma. Umebarikiwa sana. Tuyaangalie maandiko. Baada ya Jumapili iliyopita kuendelea kutizama juu ya plans, juu ya mikakati, juu ya malengo na namna ya kuweka bidii katika malengo yako na kutokuwa ni mtu wa haraka, mtu wa pupa, ili basi uweze kufanikiwa. Nini ambacho tunakiangalia leo tena kwa msaada wa Roho Mtakatifu, moja kwa moja ni kupeleke katika kitabu cha Mwanzo. Yes, Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza. Kwa nini Mwanzo? Tunataka tuangalie ilikuweje baada Mungu alifanya nini kwa ajili ya kuumba vyote ambavyo tunaviona na vyote ambavyo havionekani. Kitu gani ambacho Mungu alikifanya hata kupelekea vitu vyote vikaweza kuwepo? Tunapata siri ambayo itatusaidia na sisi kuweza kuyafanya yote tunayoyakusudia, tunayoyataka kuweza kudhihirika mwaka huu wa 2024. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yaani wakati Mungu anaanza kuumba mbingu na nchi, mwanzoni mwa uumbwaji wa mbingu na nchi, maandiko yanasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3, Mungu akasema, ayayaya, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Mstari wa 5, Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja. Mstari wa 6, Mungu akasema tena. Unapoendelea mpaka ile sura ya 6, mpaka pale ambapo Mungu ana siku ya 6 mpaka siku ya 7 Mungu anapumzika. Uumbwaji wote wa Mungu ambao aliufanya, aliumba, alitumia kinywa, alitamka, alideclare na vitu vikapata kuwepo. Maanake ni siri gani ambayo tunaiangalia hapa? Ni siri ya kutamka, declaration of your thoughts, of your plans, of what you desire to be or to happen this year 2024. Mambo yote ambayo unataka, malengo yako, makusudi yako, mawazo ulionayo, plans ulizonazo, namna gani sasa zitatimilika? Ni kwa wewe kuzitamka, ni kwa wewe kuzikiri, ni kwa wewe kuendelea kuzizungumza mpaka uone ambapo zimetokea. Mwingine anaweza akauliza prophet, okay, nitamke hadi lini? Tamka mpaka pale ambapo unaona kile ambacho unakitamka kimetokea, kimekuja katika namna ya udhihirisho na muonekano wake. Usiache kutamka. Tamka mafanikio yako, tamka uzima wako, tamka yale yote ambayo unataka yaweze kudhihirika kwenye maisha yako. Mwaka huu wa 2024 sema mimi ni bilionea, mimi ni tajiri, lazima utajiri wangu uonekane. Mimi ni tajiri, Mungu amenifanya kuwa tajiri. Mimi sio maskini, mimi ni mzima, mimi siwezi kuumwa, mimi siwezi kuugua. Manake tamka hayo, usiache kuyatamka, kwa sababu kwa kadiri ambavyo unaendelea kuyatamka ndivyo kadiri ambapo unauona udhihirisho wake. Mungu alitamka na mambo yakawa, na wewe ukitamka mambo yataendelea kuwa. Kumbuka maandiko yanasema katika Mithali sura ya 18 mstari wa 20 na 21 kwamba tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. What you declare, what you speak, ndiyo ambayo yatajaa kwenye maisha yako. Mstari wa 21, Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Maana yake ukideclare mauti, maanake utaona mauti. Ukideclare uzima utaona uzima. The same, ukideclare mafanikio utaona mafanikio. Ukideclare utajiri utaona utajiri. Ukideclare afya njema utaona afya njema. Kwa hiyo jifunze kutamka, kukili yale yote ambayo unataka yaweze kudhihirika mwaka huu 2024, na hakika utayaona yakidhihirika. Nami niko hapa kwa ajili ya kukuombea ili yote ambayo umeyaplan, yote ambayo unaweka bidii na yote ambayo utaendelea kuyatamka yaweze kudhihirika kwenye maisha yako. Kabla sijakuombea, moja kwa moja twende tukatazame shuhuda. Hakika umebarikiwa.
Kwa majina naitwa Tunu Naftali, makazi ni Kimara Korogwe.
Makofi kwa Yesu Kristo, Mungu mwenye neema. Yes, dada Tunu Naftali, tusikie ni jambo gani ambalo Mungu amefanya kwenye maisha yako limekupa shauku ya kuja kumtukuza Mungu katika Jumapili kubwa ya leo. Karibu sana.
Namtukuza Mungu kwa mambo mengi sana ambayo ameyafanya kwenye maisha yangu na ambayo bado anaendelea kufanya. Lakini kwa leo nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kunijalia kupata neema ya kupokea mtoto salama. Namtukuza Mungu sana kwa hilo. Wakati nikiwa na neema ya ujauzito, nakumbuka kuna siku nilipata neema ya ndoto, na kesho yake ilikuwa siku ya Jumapili, nilikuja kwenye neema ya Mungu. Baada ya ibada kuwa imefika ukingoni, nashukuru Mungu nilipata neema ya Mungu. Baba Prophet of God aliniita akaniambia tu, mwanangu, nilikuwa nakusalimia. Nikamshukuru Mungu, nikasema hakika hii ni nafasi, kwa sababu usiku wake nilikuwa nimepata neema ya ndoto kwamba nimeamka nimeenda msalani kujisaidia, nikajikuta natoka damu. Hiyo ilikuwa ni ndoto usiku. Kwa hiyo baba alivyoniita nikashare naye kuhusu hiyo ndoto. Baba kitu cha kwanza akaniuliza, akaniambia, mwanangu, wewe kama wewe ulipopata hiyo neema ya ndoto ulifanya nini? Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwanza kwa kunifikisha kwenye madhabahu hii, kwa maana ya kwamba namshukuru Mungu kwa sababu kuna neema ya ufahamu ambao nimeupata ambao ni unanisaidia katika maisha yangu. Nikamwambia baba, nilipopata hiyo neema ya ndoto usiku ule nilisoma Zaburi ya 91 na nikakataa hiyo hali, nikakataa. Kwa hiyo baba akaniambia, mwanangu, imekuwa hivyo hivyo kama ambavyo ulikataa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu damu yote haikutoka na haikuwa chochote kama ambavyo baba alideclare kwangu, na mpaka nimefanikiwa kumpokea mtoto salama kabisa. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana kwa hilo. Kwa kumalizia, namshukuru Mungu tu sana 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 kwa kunifikisha katika madhabahu ambayo ina kwenye neema ya madhabahu hii, kwa sababu ni salama kabisa.
Makofi kwa Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza na nguvu nyingi. Yes, dada yetu, kwa ambao Mungu amekufanyia na kutendea. Tunao maelfu wanatutazama kupitia Charisma TV. Pia tunao ndugu wengi wamefika mahali hapa siku ya leo. Una jambo gani la kuambia kutokana na hicho ambacho Mungu amewatendea, amekutendea?
Waje, nawaambia wakaribie, kwa sababu nimemu experience Mungu wa mahali hapa, ndio maana ninawakaribisha sana waweze kufika, watatendewa sana na sana.
Makofi kwa Yesu Kristo, Mungu anayefanya sana.
Haleluya! Hongera kwa kuweza kutazama shuhuda. Hongera kwa kuwashuhudia wote ambao wamemtukuza Mungu kwa yale ambao wameyapokea au wametendewa. Yamkini na wewe unasema, Mungu, sitaki kupitwa, nahitaji kama ambavyo hawa wameshuhudia na mimi niweze kushuhudia. Nahitaji mafanikio, nahitaji fedha, nahitaji watoto, nahitaji ndoa, nahitaji afya njema, nahitaji uzima. Niko hapa kwa ajili ya kukuombea kwa jina la Yesu Kristo na kuombea Mungu akupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Kama unahitaji uponyaji, upone kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa unahitaji uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa unahitaji ndoa, pokea ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa unahitaji watoto, pokea watoto kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu akupe haja ya moyo wako kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ukiwa unahitaji biashara, pokea biashara, pokea kazi katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu akukumbuke katika kila eneo la maisha yako. Imekuwa kwako, umepona, umepokea muujiza wako, umepokea kazi, umepokea biashara, umepokea mafanikio na uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kama Mungu aishivyo, Mungu ambaye namtumikia. Na leo hii kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu amezungumza nami, Ameniambia nisiache kulifanya hili ambalo ninakwenda kulifanya. Ikiwa unapenda, umesikia neno, imani chanzo chake ni kusikia. Umepokea imani, umepata imani ya kusema ya kwamba leo unataka kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako, unataka kuzaliwa mara ya pili, unataka kuokoka, basi ungana nami katika sala hii. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe makosa yangu. Nimesikia neno lako na nimeamini kwamba ni kweli, wewe ni njia, kweli na uzima. Hivyo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo hii mimi nimeokoka. Amen. Ikiwa umesali sala hiyo kwa imani, hakika umeokoka, hakika umezaliwa mara ya pili, hakika umekuwa mwana wa Mungu. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hongera na karibu kwenye ufalme wa Mungu. Unataka kufika alipo Prophet Simon Charisma, kuna namba za simu zinapita katika TV yako. Tumia namba hizo kwa ajili ya maelekezo, lakini karibu tuungane wote katika ibada kila Jumapili na kila Jumatano. Hakika umebarikiwa sana. Shalom, shalom. I love you.